Mnanielewa? Sikia bwana, ile kitu mimi nataka sawa sawa, hii sehemu yote nitawapangia vizuri. Wale mnafanya kazi ya takataka, nitahakikisha kazi yenu inaendelea. Mimi na nyinyi tutafanya hiyo kazi ya takataka, na wale wengine tutapanga hii sehemu yote. Hii sehemu tuweke sewer line, ndio tuondoe ile maji ya takataka, na tuhakikishe ya kwamba hapa chini tunawajengea masoko ya kufanya biashara. Hapa chini tuwajengee manyumba ya kuishi. Hapa chini tuweke shule ya watoto wenu. Hapa chini tuweke hospitali yenu. Hapa chini tuweke mahali ya watoto wenu watacheza mchezo. Hii sehemu yote tutapanga vizuri. Nyinyi mnanielewa? Hakuna mwananchi atafurushwa. Hakuna mwananchi atalazimishwa. Kama kuna mtu, kila mtu atakuwa na haki yake. Watu wa Ngomongo hoye! Mnasema nikuje niwapangie stima hapa Ngomongo, kule Mukuru kwa Njenga, kule Kiambiu, kule Hospital Ward. Nimetoa pesa ya serikali shilingi bilioni 1.5 kuunganisha stima yenu. Ile bei mnalipishwa saa hizi tutaipunguza ikuje chini, na mtu ambaye hana stima hapa tutamwekea stima. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Ngomongo tuendelee? Vijana mko tayari? Hapa tuko na vijana wanafanya kazi kwa takataka. Hapa tuko na vijana wanafanya kazi ya Climate Works. Na nyinyi wote nitahakikisha kila mtu anafanya kazi, anapata pesa, nichunge riziki yenu. Hakuna mtu atapata ama atakosa kazi yake hapa. Mnataka tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Wacha mimi nawaulize, kwani kuna mtu aliwaambia mtapoteza kazi? Huyo mtu ni fala. Huyo mtu ni mtu mjinga sana. Sio kama tunaelewana bwana. So sikizeni. Mimi nataka tukubaliane na nyinyi, hii Nairobi tuitengeneze vizuri. Iwe ni mahali kila mtu anapata riziki, mahali kila mtu anapata biashara yake, na mahali tutasonga mbele pamoja. Niwaulize watu wa Ngomongo. Ngomongo hoye! Ngomongo hoye! Sikizeni. Mimi nimesema tunataka watoto wote wa Nairobi wasome. Ndio tunajenga madarasa mingi. Hapa Nairobi tumesema ya kwamba tunataka kila mtu aweze kwenda hospitali, atibiwe na aende nyumbani bila ya kulipwa pesa yeyote, kwa sababu matibabu ni haki ya kila mwananchi wa Kenya, sio starehe ya watu wako na pesa na kazi ama na uwezo. Tunataka tuhakikishe kila mtu anasonga mbele. Watu wa Ngomongo tunaelewana? Tunaelewana? Sikizeni. Hapa mbele tutakuwa na mashindano ya vikundi viwili. Kuna watu wa kazi bila kelele na kuna watu wa kelele bila kazi. Nyinyi mko kipande gani? Kazi bila kelele? Wangwana wa kazi bila kelele nione kwa mpango. Si ndio? Wale watu wa makelele tutawafundisha Kenya hii. Lakini mimi nataka niseme nimefurahi sana kufika hapa. Mimi nataka niwaulize, jameni, hatutaki siasa ya kubaguana. Hatutaki siasa ya ukabila. Hatutaki siasa ya chuki. Sisi wote ni ndugu moja, wa taifa moja, na Mungu anajua ni kwa sababu gani ametuweka pamoja. Mimi nawauliza watu wa Nairobi, mnasema tuungane ama tutengane? Mnasema tuungane ama tutengane? Hebu nione wala anasema tuungane jameni. Si tuungane? Tuwapangie mambo yenu, tusomeshe watoto, tuwajengee barabara, tuwakishe stima, tupange ajira ya vijana. Hebu nione wala anasema tuungane. Bas, na mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Ngomongo, mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Wapi Mbwekse, wapi Mbwekse, wapi Mbwekse nione? Basi niko hapa na gavana wetu atusalimie, Gavana Sakaja atusalimie.
Haya, Nairobi oye!
Nairobi oye! Mumefurahi kuona rais leo hii? Hebu tuone mbwekse ya rais bana, mbwekse ya rais. Watu wa Ngomongo tunawapenda sana. Vijana wangu wa Boma, vijana wa Boma, si mnajua mimi ndio baba yenu, tumewashikilia. Najua kuna wale wamekuwa na wasiwasi juu ya mradi ya Ruai, kazi ya Dandora Boma haitaisha, lazima hiyo kazi itaendelea. Na mimi nawaambia kama gavana wenu, vile mimi huwachunga nitaendelea kuwachunga pamoja na TJ na komiti zenu zote za hapo. Sawa sawa. Haya, watu wa Nairobi, mimi nawashukuru kwa sababu nyinyi ndio mlinipatia mamlaka ya kuwa gavana wenu, si ni kweli? Si ni nyinyi mlinichagua? Na ile mamlaka mlinipatia, lazima nifanye vyovyote vilivyo kuhakikisha ya kwamba mmekaa vizuri, Nairobi ni safi, tuko na mabarabara, watoto wetu wanakula, tuko na madawa hospitalini, si ndio hiyo? Ile mamlaka mlinipatia, na hata niwaambie ndio msikie, juu nimeona watu wameanza porojo. Mimi sijapeana mamlaka yoyote kwingine. Mimi nashirikiana na rais. Tushirikiane ama tuachane? Tufanye kazi pamoja ama tuachane? Kazi ya kaunti inafanywa na kaunti, lakini Nairobi sio kaunti peke yake. Nairobi ni capital city ya Kenya hii, si ndio hiyo? So kama mdosi anatuongezea maziwa ni fiti ama ni mbaya? Si ni fiti? Tuendelee ama tusiendelee? Wangapi wananipatia ruhusa kufanya kazi na William Ruto na serikali yake? Kwa mfano, akijenga shule, mimi napatia watoto chakula. Ni mzuri ama mbaya? Inaweza ama haiwezi? Si wanadishi? The cooperation between Nairobi and the national government is enshrined in our laws. It is for the benefit of the people of Nairobi. Wale wanaongea hawana idea, hawana mpango na hajui shida ya mtu wa Nairobi paliiko. Mimi naelewa shida hiyo kama gavana wenu aliyekuwa seneta wenu. Sawa sawa, tuko pamoja. Ngomongo oye! Ya pili na ya mwisho, Your Excellency, kuna watu walikosea watu wa Nairobi sana. Watu wa Kenya Power walikuja wakang'oa stima kwa constituency nyingi sana. Kuna wote hazina stima, wanasema ati illegal connection, lakini bado wananchi wanapatiwa stima kwa bei mbaya. Tumekuomba na nimefurahi umekubali kwa bilioni 3 kurudisha stima kwa area zote za Nairobi. Tushukuru rais wetu bana, sio inaweza. Sasa watu wa Ngomongo, mnaambia rais wetu Ruto aje? Hajasikia. Mnaambia Ruto aje? Ruto aje? Na Sakaja aje? Tuko pamoja. Mungu awabariki na wapenda sana. Asanteni.
Haya, haya, haya. Rais, unajua hawa watu waamini mimi ni MCA.
Rais, asante sana kufika mpaka hapa mwisho. Na leo umejionea vijana wa hapa wanasema uwapange pale ndani. Kazi yao isiharibike. Kazi yao isiharibike, Rais. Hapo ndio wengi wao wanapata chakula yao.
Na wanataka hata ukipanga kazi pia uwakumbushe siku zote. Sisi tutakuja hapa na tutafanya kazi na wewe. Nataka two term ya rais, two term ya rais, two term ya rais. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana Rais. Watu wa ODM oye! Ngomongo oye! Tunataka kushukuru President. Umesikia watu wa chini, wangapi wa ODM hapa? Wangapi UDA hapa? Nataka two term ya President. Sisi tunataka kusema asante kwa wa President kukuja hapa kwetu kutembea. Umesikia malamisho hii jeshi, hii jeshi isaidiwe. Na mimi nikasema 2027 Nairobi hatutaki ukabila. Tunakubaliana hiyo? Ukabila ishindwe. Ukabila ishindwe. Two term ya rais, two term ya rais, two term ya rais. Asante, naitwa Ladwa.
Kazi yao ni hapa. Hebu nione kwa mikono. Nyinyi kazi yenu ndio hapa. Sasa nataka mniangalie. Sikizeni nyinyi wangwana. Nyinyi ndio mnafanya kazi hapa. Si mnajua mimi ndio rais? Si mnajua mimi ndio kusema? Sasa sikizeni. Nimesema kazi yenu hapa hakuna mtu ataharibu. Nyinyi mnanielewa? Hii kazi ile riziki, sikizeni. Ile riziki mnatoa hapa, hiyo nitahakikisha kwamba riziki yenu inaendelea ama riziki yenu iongezeke. Wewe simama hapo sema.
Wanadandora, hey! Watu wa Damside ni aje? Tulieni, tulieni, tulieni sasa. Kitu ya kwanza tunakaribisha rais wetu Samuel William Ruto huku kwetu Ngomongo. Na rais tunakukaribisha Damside. Damside kuna watu. Tumesema tukuje hapa juu tunasikia maneno mingi mingi na sisi tunategemea hapa hivi. Tuko na wazazi, tuko na vijana, tuko na wazee. Mdosi, kwa heshima, usikubali tudhulumiwe. Usikubali tudhulumiwe. Mdosi nakuomba kikao. Kikao na watu wa Damside. Hata waite pale State House. Nilikuwa State House hii siku ya aspirant. Na nini ya MCA. Juu hao watu wetu wamekosa mtu wa kuwashikilia. Na tunakuomba rais, patana sisi. Sisi ni wengi, hata hapa tuko hapa ni kidogo. Sawa sawa rais.
Nataka utengeneze kamati ya watu 20. Walete mimi nikutane na nyinyi. Ndio tukubaliane vile mambo yenu itaendelea. Tumekubaliana? Tunakubaliana? Tumekubaliana? Tuendelee ama tuendelee? Basi watu wa Ngomongo, mimi nataka niwaambie asante sana. Hii Nairobi mimi nitawasaidia, nitapanga vizuri. Na nitapanga hawa vijana wenu wapate kazi, waendelee na biashara yao, Kenya iweze kusonga mbele. Mimi nawapenda sana, asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you very much and God bless you.